Ndugu zangu wanahabari, leo tumekutana kama alivyosema dadangu Zuhura hapa, tulikuwa katika mkutano ule ambapo mkutano ule ukiangalia hamasa yake kubwa imetoka kwetu sisi wa Tanzania, ambayo Mheshimiwa Rais katika ule mkutano uliofanyika mwaka jana wa COP28 ndio ilikuwa chanzo kikubwa cha kuchagiza mkutano huu wa safari hii. Mara ajenda ile kuweza kuitoa pale katika mkutano wa 28 wa mabadiliko ya tabia nchi ulichagiza kufanyika mkutano ambao umefanyika tarehe 14. Kwa hiyo tulijue hilo kwanza. Kwa hiyo tuna kila sababu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na naomba niwaambie ametuheshimisha sana, kwa sababu watu wote waliokuja pale ilikuwa kwamba ajenda ni ajenda ya Watanzania, japokuwa ni ajenda ya Afrika. Ukija kuangalia hata video zilizokuwa zikichagizwa katika break, katika matangazo, katika kukaribisha watu ni video kutoka Tanzania. Kwa hiyo hii inaonekana kwamba ni dhahiri kwamba rais wetu ametuheshimisha sana sana. Kwa hiyo naomba Watanzania tusiende kinyonge, tuendeni kifua mbele kwamba rais ametuheshimisha sana katika mambo haya makubwa, na sasa imekuwa ni ajenda, ilikuwa ajenda ya Tanzania ilivyoanza Novemba 1, 2022, sasa imekuwa ajenda ya Afrika kwa ujumla wake. Lakini kama alivyosema dadangu Zuhura, katika mkutano ule sio wa Afrika peke yake, isipokuwa wadau mbalimbali kutoka katika nchi mbalimbali waliweza kushiriki na kubwa kuangalia ajenda hii ya nishati safi ya kupikia. Tunashukuru tulipata ujumbe mzuri na speech nzuri kutoka Norway kwa Prime Minister, lakini kutoka Uingereza, kutoka Netherlands. Kwa hiyo wadau mbalimbali waliweza kutoa maoni yao ya jinsi gani ajenda hii ya nishati safi ya kupikia ilivyokuwa muhimu, na hasa ukichagiza takwimu za watu wanaofariki duniani kila mwaka. Na nakwambia dunia sasa hivi takriban watu bilioni 2.3 ambao wanatumia nishati isiyokuwa salama. Na sisi barani Afrika takwimu yetu sasa hivi kati ya milioni 900 inaenda hiyo mpaka 1.4 zina range hapo kutokana na tafiti mbalimbali. Na hao wengi ni kina mama na wasichana ambao ilibidi sengine wakati mwingine waende shuleni kusoma, lakini wanahangaika katika nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo ajenda hii ni muhimu, na hasa ukiangalia na takwimu mnaona sisi Tanzania takriban watu 32,000 kila mwaka wanapoteza maisha kutokana na matumizi ya nishati isiyokuwa salama ya kupikia.